Niko pamoja na mtu wa Mungu, mtu mkubwa sana by the way. Niko na Arnold Dominic. Arnold, Bwana asifiwe sana.
Naam brother. Amen, amen brother.
Uko poa?
Unaendeleaje ndugu yangu?
I say, sisi tuko vizuri.
Naam, nafurahi sana kukuona brother.
Eti eh?
Sana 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 sana.
Na sisi tumefurahi pia bwana kuwa na wewe hapa.
Nashukuru sana brother.
Yeah, of course. Unajua
Niseme tu unafanya kazi nzuri sana brother.
Thank you so much.
Sana nafuatilia sana, unafanya kazi kubwa, niwapongeze pia na vijana ambao uko nao.
Eti eh? Okay.
Kiukweli mnafanya kazi kubwa sana brother.
I said tunashukuru sana bwana.
Yes.
Tunashukuru sana. Unajua ukipata mtu ambaye anaweza kukupongeza kwa kile unachokifanya ni jambo jema na linakuwa linatia hamasa zaidi.
Kabisa kaka. Nashukuru sana kaka.
Unayemsikiliza sasa hivi anaitwa Arnold Dominic, yeye ni mbobevu kwenye masuala ya biashara. Ninachompenda si tu kwamba anatuelekeza masuala ya biashara, yeye mwenyewe ni mfanyabiashara.
Ndio.
Kwa hiyo hazungumzi vitu vya kufikirika, hazungumzi theory, anazungumza practical thing, vitu ambavyo vipo na ambavyo ukiviapply vinakuletea matokeo.
Ndio. Yes. Yes.
Segment inaitwa Nifanye Nini. Hapa ndipo mahali ambapo tunakupa codes, tunakupa password, tunakupa pattern. Hapa ndipo mahali tunapokupa michongo kwamba okay, hiki na hiki unaweza kukifanya. Leo tuko na Dominic, atakuwa anatufundisha hatua chache ambazo mtu anaweza akazitumia pale ambapo anatamani kuanza biashara ya kwake. Mimi nisiwe na maneno mengi sana, naomba nimkaribishe. Karibu sana kaka.
Asante sana brother.
Kichwa chetu cha leo tunadili na au tunatazama namna gani ambavyo mtu anaweza akaanzisha, zijue hatua za kuanza biashara.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Labda kwa kuanza, wako watu ambao wanakusikiliza na wanatamani kujua kwamba ili mtu aanze biashara ni vitu gani labda ambavyo anapaswa kuwa navyo?
Ndio. Ndio. Okay, asante sana kaka kaangu Mfinanga. Nadhani watu wengi, kikubwa cha kwanza ukimuuliza hata kijana yoyote ambaye anawezekana akawa ananisikiliza, ukimuuliza kitu cha kwanza kwa nini haufanyi biashara na nini, anawezekana akwambia sina mtaji.
Okay.
Wengi tunakimbilia kwenye mtaji.
Yeah. Na hata mimi niliwaza mtaji.
Yes, lakini sio kweli.
Okay.
Na kwa nini sio kweli? Kwa sababu kuna mtu anawezekana akwambia na milioni 1 hapa, sijui nifanyie nini au nifanye biashara gani.
Okay.
Kwa hiyo anawezekana akawa na mtaji lakini hana pa kuanzia kufanya.
Exactly.
Jambo la kwanza kubwa kwenye hatua yoyote ya kuanza biashara au jambo lolote, hatua yoyote unayotaka kuanza kupiga, cha kwanza huwa ni wazo.
Okay.
Kuwa na wazo, iwe la kibiashara au la chochote, lazima uwe na wazo ya hicho unachotaka kufanya.
Wazo. Okay.
Na cha kwanza tunawezekana tukaanza kujiuliza wazo linapatikanaje? Unapataje wazo? Psychologically watu wanasema kwamba binadamu kwa kawaida kwa siku anafikiria mawazo 60,000 per day, mawazo 60,000 ambayo yanapita kwenye fikra, kwenye ubongo wake.
Per day.
Na kwenye hayo asilimia 97 ya hiyo 60,000 ni mawazo ambayo ni previous.
Okay.
Lakini asilimia 3 inayobakia ndio anakuwaga mawazo mapya. Kwa hiyo unaweza ukaona mtu anawezekana kama anawaza tu negative things, anaendelea kuishi kwenye hali ile ile mpaka pale atakapobadilisha yale mawazo yake.
Oh. Ile, okay.
Kwa sababu ile asilimia 97 ni mawazo yaliyopita yale yale, anaendelea kuishi kwenye kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo cha kwanza ni wazo. Na wazo tunaweza tukalipata wapi? Cha kwanza kwenye kusoma vitabu, majarida mbalimbali ya kibiashara.
Okay.
Huku tunasema unatanua fikra zako kwamba okay, duniani kuna watu wanafanya hivi, sasa hizi kuna hichi kitu hichi, kuna hichi, kuna hichi. Sehemu ya kwanza ni hapo kupitia kusoma au kujifunza.
Kusoma, kujifunza, okay.
Lakini sehemu ya pili ni kutokana na ukuaji wa sayansi na teknolojia. Kutokana na ukuaji wa sayansi na teknolojia, watu wengi sana inawezekana wakajikuta kwamba hana hichi hana hichi, lakini anakuwa a middleman. Kwa mfano tunazungumza kutokana na ukuaji wa sayansi na teknolojia, kuna watu wametengeneza masuala ya Uber, kuna watu wametengeneza sijui programu ambazo zinamkutanisha kati ya mtu mwenye mazao na mtu ambaye anataka kununua.
Uber. Okay.
Huyu amepata tu wazo la kutengeneza application.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba saa nyingine ile kukua kwake, kwa ukuaji wa sayansi na teknolojia moja kwa moja inasababisha pia mtu kupata wazo.
Okay.
Mwingine unawezekana kuona sio jina zuri, lakini wanajiita mawinga.
Okay.
Hana duka, hana nini, lakini nina WhatsApp ambayo ninaposti viatu, ninaposti mashati, ninaposti nini.
Mawinga. Exactly.
Anapata wazo kwamba okay, sina duka, sina nini, lakini nina watu ambao wako wanaangalia status yangu, wana view. Kwa hiyo kupitia hapo naweza nikaweka zile picha za nani, nikamconnect mtu ambaye anahitaji na mtu mwenye duka. Mimi ninachofanya ninaenda nachukua nampelekea.
Okay. Yeah. Okay.
Kwa hiyo napata commission yangu.
Commission, yeah.
Ni wazo la kibiashara.
Ni wazo. Yeah.
Lakini nyingine Ni maono, mtu anakuwa na maono yake kwamba after 2 years, 5 years nataka niwe wapi. Kwa hiyo kutokana na yale maono uliokuwa nayo unaanza kukaa chini sasa, okay, what a step natakiwa kuanza kupiga kutokea hapa kuelekea kwenye maono yangu. Kwa vyovyote vile unaanza kutengeneza wazo la namna gani ninafika kule. Hata hapa naamini kabisa brother, ulikuwa na wazo la studio.
Yeah, of course, of course.
Sitaki kusema kwamba leo natakiwa niwe kama Clouds, wakati ujua nani, no, kuna wazo linazaliwa kwanza ambalo unaanza nalo hatua kwa hatua kufikia kule unapotaka kufika wewe.
Linazaliwa. Unapotaka kwenda.
Lakini jambo lingine, mawazo yanazaliwa kutokana kwenye changamoto. Na kama mtaa ambao hakuna mtu anayepika vitafunwa. Na hatutaki kuzungumza mambo makubwa, tunataka kuzungumza haya mambo ambayo yako kwenye level yetu tunapokaa uswahilini na nini.
Ndani ya uwezo wetu. Wewe unajua wewe.
Hatutaki kuzungumza mambo makubwa mabilioni, tunazungumza vitu vya kawaida. Nakaa sehemu ambapo hakuna genge. Nakaa sehemu ambayo ni ushuani, watu wanataka kwenda supermarket na nini, lakini wanahitaji mboga za majani. Kwa hiyo mimi najitolea tu kwamba napata wazo, what if nikienda sehemu nikakusanya mboga alafu nikazikatakata vizuri nikaweka kwenye kapaki kwenye makontena nikapitisha kwenye majumba. It's just a wazo tu. Lakini naona ni changamoto hapa, kuna changamoto, watu wanatamani kitu fulani lakini hakipo. Kuna shida ya maji. Nikinunua mkokoteni wangu nikaweka na madumu yangu nikaanza kusupply, kuna biashara inazaliwa hapo ya kawaida tu, sio mtaji mkubwa, lakini changamoto ambazo za watu hapa. Kuna watoto wapo, lakini hesabu kwao ni shida. Na mimi ni mwalimu, nimemaliza chuo, nasubiri kuajiriwa, nasubiri hizo posti. What if kama nikitumia hapa nyumbani hapa uani au barazani nikaweka tuition hapa nikafundisha hesabu kwa watoto wao, au nikawa ni huyu mwalimu ambaye naenda nyumbani ninawafundisha watoto pale pale. Ni wazo tu linazaliwa kutokana na changamoto ambayo unayoiona iko pale. Lakini jambo lingine ni mazingira ambayo yanatuzunguka.
Mazingira.
Inawezekana ikawa unakuta ni una ardhi nzuri, why usilime? Unaibuka tu wazo la kwamba ninatamani nilime. Mazingira yale yanayokuzunguka kuna kitu. Lakini jambo la sita, ili tutazungumza baadaye pia, linawezekana likawa linazuka wazo, lakini kutokana na umemwona mtu fulani nawe unaiga kufanya, pia ni wazo Lakini ina advantage yake na disadvantage tutakayoona huko mbele, kwamba unaiga, lakini kwenye kuiga huko ni lazima kuna vitu vya kuzingatia huko mbeleni.
Kabisa. Na disadvantage ya kwake.
Kwa hiyo hapo tunaweza tukaona tumepata namna ya mawazo yanaweza kuzaliwa. Jambo la pili, baada ya kuwa na wazo, na hili natamani kila mmoja anisikilize, ni utafiti.
Utafiti. Kwa hiyo nikurudishe kidogo nyuma mwalimu.
Ndio,
Watu wengi wanafikiri ili wafanye biashara lazima wawe na mtaji, which is not true.
Ni kweli mtaji ni sehemu, lakini sio namba moja. Yaani kama tunavyofikiria tunavyosema ni hivi na hivi, lakini hata ni sasa hizi ukimwambia huyo mtu sina mtaji, mwambie okay, nakupa milioni 10 unafanyia nini?
Hana cha kufanya.
Hana cha kufanya. Na hata ninavyokuambia brother, hela inayopewa pasipo mtu kuwa na malengo au vision yoyote inapotea.
Inapotea.
Yaani sasa hivi mtu akapewa hizo milioni 10 anazosema, yaani hapa nina biashara nafikiria nikafanya hivi nikafanya hivi, mpe hizo milioni 10 ndani ya mwezi, miezi miwili hana senti.
Inapotea.
Kwa sababu gani? Mawazo.
Mawazo. Kwa hiyo cha kwanza inabidi mtu awe na wazo.
Wazo.
Na umetupa yale maeneo ambayo mawazo yanapatikana.
Mtu anaweza akazaliwa hayo mawazo.
Okay. Sawa.
Lakini jambo la pili ni lazima kwenye hayo mawazo kuna kitu kinaitwa kukurupuka. Yaani unaweza ukapata wazo alafu ukakurupuka kufanya,
Wazo.
Ukajikuta unaumia. Jambo la pili ni utafiti kwenye lile wazo ulilolipata, kwamba it's okay, ndani yangu ninasukumwa kufanya hivi, lakini endapo nitakurupuka, kuna mambo ambayo inawezekana kabisa nikalaza uso. Na hapa kama unavyosema brother, mimi sizungumzi kitu ambacho sifanyi, nazungumza vitu ambavyo nimefanya.
Fanya.
Miaka 4 nyuma, kutokana na biashara nyingi ninazofanya, nikakutana na jamaa akaniambia, why usiingie kwenye kilimo? Na kunaga unakujaga kufuata kuku wa kienyeji huku kijijini na nini na nini, why usilime? Nikamwambia nafikiria sana swala la kilimo, lakini sina mtu ambaye anaweza kuniongoza kuingia kwenye kilimo. Akasema, mimi babangu ana mashamba bwana, kwa hiyo twende tukalime bwana. Nikamwambia it's okay, next time unarudi, nadhani baada ya wiki moja au mbili nitakuja nikiwa niko tayari, kwa sababu nina huo mzuka wa kilimo. Basi nikaenda mjini, nikarudi mjini, nikachukua hela zangu nikaenda.
Kilimo,
Kana mpango wa kulima maharage. Ni moyoni mwangu na mahindi ni kitu ambacho nasukumwa kulima.
Kulima, yeah.
Kwa hiyo nikaenda na jamaa, tukakutana pale. Nikaenda na kweli na babake akatuchukua akanionyesha shamba, bwana unaona hapa kuna ekari 15.
Kumbuka sijui chochote kuhusiana na kilimo. Nikamwambia okay baba, unatukodisha kwa shilingi ngapi? Akasema shilingi 30,000 30,000, lakini hiyo ni kwa sababu wewe uko na mwanangu utalima naye partner. Sasa nikalipa pale shilingi 30,000 30,000, 450,000. Kwa hiyo jamani, nikamwambia okay, mimi sijui wapi tunapata matrekta na nini. Akasema matrekta najua wapi panapatikana. Kaenda akamchukua jamaa wa trekta, akaja pale akapiga, tukalima vizuri. Baada ya hapo tukatafuta mbegu, tukatafuta watu wa kupiga mashimo kupanda. Lakini kumbuka sehemu zote ninalipa ekari 15.
Mtano.
Kwa hiyo tukaenda tukaenda, yakaanza kuchipua. Kuna swala la palizi linafuata. Palizi sikuchukua watu wale walionipigia mashimo, kwa sababu nikawa naenda kule mara nyingi nyingi, nikakuta pale ninapofikia kulala nishajenga uhusiano na vijana wa pale.
Uhusiano na watu vizuri.
Kwa hiyo nikaambia bwana, twendeni nikakupeni hela ya kula bwana. Kwa hiyo tukaenda pale. Nilipofika pale majamaa wakaniuliza, ulisema kuna eka ngapi mzee? Nikamwambia bwana ni eka 15 hapa.
Tano.
Kaambia mzee, hapa sikiliza, zimezidi sana 7. Sijui brother unanielewa? Hapa zimezidi sana 7.
Nakuelewa. 7.
Tukanyage, wenyewe wanaita tukanyage, maana tupime.
Tukanyage. Tupime.
Eka ni 70 kwa 70 mzee. Tukaanza pa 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 pa. E bwana brother, kweli 7.
7.
Lakini mimi nimelipa eka 15 kupiga trekta, nimemlipa ekari 15, nilirekodi ekari 15, ekari 8 nzima hazipo.
15. My God, my Lord. Kwa hiyo oh, nzima ulikuwa unaibiwa.
Nilikuwa naibiwa kuanzia mwenye trekta, aliyenikodisha shamba, waliopiga mashimo, mpaka na mbegu. Sio kama unanielewa brother.
Nakuelewa, nakuelewa.
Why?
Why?
Wazo nilikuwa nalo, mwamko nilikuwa nao, lakini utafiti sikufanya, sikuwa na maarifa.
Now. Tafiti. Ah. Eh, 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 eh.
Sio unanielewa brother? Sasa watu wengi wako kama hivyo. Ni kweli unawezekana wakuta mfano wazazi wetu wengi walipata viinua vyao mgongo, pata pensheni yake, ghafla akasikia watu fulani wametangaza sijui nini na nini, kaingia humo na hela ile kaanzisha, dakika ya mwisho ile hela imepotea na nini, mwishoni pressure anakufa.
Mm. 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 Tea.
Kwa nini? Kwa sababu aliingia mzima mzima huko na kila kitu chake, anajikuta at the end of the time kitu kimebounce na hakuna kitu kingine.
Mm. Mm. Hapo umenigusa, unajua umenigusaje?
Ndio,
Kuna mimi kwetu ni mahali fulani hivi panaitwa Mkuranga.
ndio,
Kuna mzee mmoja ulisema hivyo hivyo ulivyozungumza, yeye alistaafu.
ndio.
Na alivyostaafu akaambiwa bwana, biashara ya magari bwana, ni nzuri sana. Mzee ile mkwanja aliopewa akanunua Costa Mkuranga Mbagala, VIC Mkuranga Mbagala.
Ndio.
Haikumaliza hata miezi 3 mwanangu. Magari yakakaa juu ya mawe mwanangu.
Aya. You see?
Mm.
Utafiti.
Mm.
Yaani ni kweli mtu anakwambia, maana brother, na hapa ndo tunataka tukaje kuangalia kwa nini tunahitaji kufanya utafiti.
Yeah.
Hilo ni jambo la msingi zaidi.
Msingi.
Maana hela ninayo bwana, nataka nikafanye, muona nani anafanya, muona Mfinanga anafanya, muona Arnold anafanya.
Mm. Anafanya. Mm, mm.
It's all about Arnold. Humo ndani kuna vitu lazima uvijue kabla ya kuanza kufanya.
Mm, mm. Uvifanye. Yeah.
Kwa nini tunahitaji kufanya utafiti? Jambo la kwanza, fursa zipo nyingi nyingi sana.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Pasipo kutulia na kufanya utafiti unajikuta unapoteza.
Mm.
Leo mtu atakwambia kuna twende tukavune mbao, bwana mbao si mchezo. Mwingine atakwambia kilimo, mwingine atakwambia kama hivyo usafiri, Costa nunua nini. Yaani kila mtu, yani fursa ziko kibao. Yaani ukiambiwa hapa unachanganyikiwa, na kila mtu anakwambia huko kuna hela, yani huko kuna kupiga hela.
Unajua umezungumza mbao.
Eh?
Nilienda Njombe. Nilienda Njombe nikaenda sehemu moja panaitwa Rudewa. Yule pastor ambaye alikuwa amenikaribisha kwa ajili ya kwenda kuhubiri pale, akanipeleka kwenye shamba lake la miti bwana.
Ndio. Yes.
Ai, ai, ai. Kwa akawa ananipigia, huu mti unavyoona huu, mi hapa napata kama 300,000 400,000 mti mmoja.
Ndio. Timu moja.
Blaza na shamba limejaa miti.
Ehe.
Mi nikawa nazihesabu zile 300,000 tatu zile. Mzee nikapata moto. Baba na yeye alikuwa ananitia ndimu.
Ndio.
Shamba huku unapata shamba kwa bei nyepesi, unapanda miti na nini.
Yeah. Ehe.
Unaona?
Ehe.
Nikarudi nyumbani nikaja kwa wife nikamtia moto na yeye, nikamwambia bwana huko kuna biashara ambao iko.
Ndio. Hatari.
Sasa kuna jamaa wangu mmoja ni rafiki yangu wa karibu, nikamwambia bwana nimefika Njombe bwana, nimeona kuna fursa za masuala ya biashara ambao na nini na nini. Akaniambia hivi, wewe huo mti unaosema unakupa 300,000 unajua umekaa muda gani? Kwa hiyo nakuelewa sana mwalimu.
Umeelewa?
Eh.
Kwa hiyo fursa ziko nyingi. Yaani hapa mtu akikwambia saizi unavurugwa zote, unafikiri unatamani ukaweke hela.
Mm. Mm.
Unatamani uweke hela. Kwa hiyo unavurugwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunahitaji utafiti kwa sababu fursa ni nyingi.
Mm.
Tunatamani kwanza kabla ya kuwekeza tujue kinachoendelea.
Yeah. Yeah, yeah.
Lakini jambo lingine, kwa nini tunahitaji utafiti?
Mm.
Unachokisikia kina utofauti sana na uhalisia.
Sijui kama watu unanielewa brother. Unachokisikia kina utofauti sana na uhalisia.
Exactly.
Na most of the time watu watakwambia upande mmoja wa shilingi ambao ni faida. Hawezi wakakwambia changamoto na magumu waliopitia mpaka wamefika hapo.
Nakuelewa sana.
Sio, unanielewa brother? Watakuja watakwambia wale bwana, ukiweka humu hela yako unajikuta tu baada ya muda fulani unaenda Qatar, unakwenda Dubai. Kwa hiyo wewe ingia tu unatafuta watu wawili watatu tayari umesha unaenda Dubai. Huo msoto aliopitia hapo mwenzio unaujua? Sio, unanielewa? Mwingine anasema bwana vifaranga ukinani tu miezi 4 umefuga tayari umeuza kuku wa nyama. Lakini unashangaa mzee umechukua vifaranga, kesho kuamka vifaranga 20 havipo, vimekufa. Huo msoto mwenzio amepita, lakini saa nyingine hawezi kukwambia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unavyoviona hivi au unavyosikia uhalisia wake uko tofauti sana na kile ambacho mtu amekuhadisia. Tofauti sana. Kwa hiyo unahitaji utafiti. Na utafiti huu sio mtu kukwambia, sometimes you need to go to the field. Unahitaji kwenda field. Mi brother ninavyokuambia, licha ya muda huo nimepigwa, lakini niliendelea.
Unaendelea.
Wakati huo nina akili yangu kwamba okay, jamaa kashanipamba ekari moja ya maharage inatoa gunia 7, gunia 5. Mara gunia mara ekari 15 gunia 75. Gunia hiyo ukileta mwanangu wiko town hapa 200,000. Kwa almost na milioni 15 za kwenye mahesabu, yani za kwenye makaratasi zimekaa hapo. Si unanielewa brother?
Nakuelewa.
Kuja kupata zile uhalisia na gunia zangu 13. Si unanielewa? Na kuna kipindi nikasema mimi sirudi nyuma. Nikachukua tena ekari nyingine. Hiyo kupiga ndo nakumbuka kipindi hicho Tanzania tunapita kwenye ukame. Mvua hazijanyesha. Na kuja kumaliza hizo ekari tena 15 nyingine imechukua hizo sasa uhalisia 15.
Uhalisia 15.
Ngoma nimevuna gunia 2.5 mzee. Si unanielewa? Gunia 2.5. Na hapo mimi nimepata, kuna watu hata kisado hiyo mbegu haikurudi.
Hawapati.
Unachokisikia kina tofauti sana na uhalisia. Huko field mambo ni tofauti.
Ndio umuhimu sasa wa kufanya utafiti.
Utafiti.
Nakuelewa.
Kwamba unaenda field unaangalia, okay, hiki kinachoambiwa ni kweli. Kinachoambiwa ni kweli. Kwa hiyo unajua. Lakini jambo lingine, kumbuka hapa ndio tunaposema ile fedha ambayo unaiweka sio fedha ambayo ilidondoka kwenye matawi au uliipata kwa wakati mmoja, ni fedha ambayo umeitafuta kwa machungu, kwa msoto. Lakini kumbuka unakuja kuiweka kwenye sehemu moja kwa pamoja. Ikiondoka imeondoka, maana yake you back empty, unabaki empty, yani hujui tena pa kuanzia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba inaondoka na nguvu yako, inaondoka na namna ambavyo ulipambania kombe lako ukapata hiyo fedha.
Utafiti mzee muhimu sana.
Utafiti mzee huo muhimu sana.
Yaani unajua unavyoongea hapo unazidi kunikumbusha.
Ndio brother.
Mambo mengine hata kuongea aibu. Nilikuwa natafuta kiwanja kama miaka 2 iliyopita nyuma.
Ndio.
Na kuna jamaa mmoja dalali ni rafiki yangu sana, alikuwa anamuita anko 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 anko. Kwa hiyo jamaa akanichukua akanipeleka kwenye kiwanja.
Ndio.
Aliponipeleka akaniambia kiwanja bwana ni huku huku Goba. Akaniambia kiwanja bwana kinauzwa milioni 2.5. Ai. Kiwanja kiko karibu na barabara. Kiwanja kizuri, kiwanja kinapendeza. Umeona?
Ndio.
Nikasema napata wapi mimi hii milioni 2.5?
Ndio.
Kama unavyojua mzee. Tukanyanyua simu. Piga simu, piga simu, nikamtia ndimu na wife. Nikamwambia bwana kuna kiwanja kinauzwa milioni 2.5. Baba. Sasa yule dalali tukaenda akatuonyesha onyesha tukarudi. Baadaye nimempigia nikamwambia oya uncle, na milioni 2 bwana nusu tayari nishapata, twende tukamlipe jamani nipate kiwanja. Akaniambia hivi wewe uncle, kile kiwanja uliona cha kuuzwa cha kuuzwa milioni 2.5? Anasema mimi nilikuwa sina hela ya kula tu, nikamwona nikupeleke pale unipe angalau hata hela ya kula. Utafiti brother.
Utafiti.
Yeah.
Unanielewa? Lakini pia kwenye utafiti kumbuka tunasema hivi brother, kuna watu wako nyuma hapo. Yani naye atikafungua biashara tuone, yani wanatamani ufeli.
Ufeli.
So pasipo kufanya utafiti ukafeli, unawapa maneno Ya kuongea.
Maneno ya kuongea.
Tulijua kufanya biashara atakuwa yule bwana, mkulima atakuwa yule.
Atakuwa yule.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo unawapa maadui wako, watesi wako, namna ya kupata maneno ya kuendelea kukuumiza zaidi.
kukuzungumzia.
Yaani umeumia kwa kupoteza hela, umeumia kwa kuhakikisha kwamba hujafanikiwa, lakini nao wanashindilia zaidi maneno yao.
Okay. That's true.
Lakini sasa tuje kwenye Namna ambayo utafiti utakuwezesha kibiashara.
Yeah.
Sasa utafiti utakusaidia kujua hali ya soko,
Okay. Yeah.
kwamba soko likoje, soko linatakaje, mahitaji yangu yanatakaje, lakini pia upatikanaji wa bidhaa au huduma.
Nataka.
Nataka nifungue genge hapa, nataka niuze kusupply maji hapa, upatikanaji kwanza wa hayo maji nitakayokuja kuwauzia napata wapi? Lakini pia eneo utakaloweka bidhaa lazima ujue position, kwa sababu kuna saa nyingine unaweza kuwa ukaenda kweli biashara ni nzuri, utakuwa na huduma nzuri, lakini sehemu ulioweka umekosea, eneo ulioweka umekosea. Kwa hiyo utafiti utakusaidia kujua hapa napotaka kuweka biashara ni sahihi au sio sahihi.
Sahihi.
Lakini pia utafiti utakusaidia bei unayotaka kuweka kwenye ile bidhaa au huduma unayotaka kuweka. Kuna sehemu soda inauzwa 2000, huwezi kuweka Uswahilini soda 2000.
Ni kweli, ni kweli.
Kuna sehemu kunyoa ni shilingi 1500, sehemu 500 ipo tena, na kispika kinakuita kunyoa 500, kunyoa 500, kunyoa 500, kunyoa 500, yaani kispika kinakuita.
500, Kinakuita.
Lakini kuna sehemu nyingine kunyoa tu 2000.
2000.
Lakini ukiangalia ni hizi maeneo, ni kweli mtu aliyoweka ni kweli huyu kajua kabisa hapa nikiweka na nikiweka 2000 napata wateja. Na kuna namna ambavyo huduma inayotolewa unaona tu ukifika pale umeoshwa na maji ya moto, umefanya nini, yaani kuna vitu ambavyo wanakuibia, lakini kwa science, yani kwa science, kwa akili nyingi inatumika pale. Lakini Uswahilini weka 2000, yani mtu kunyoa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Eneo, utafiti unakusaidia kujua bei.
Bei,
Yes. Lakini pia utafiti utakusaidia hata fedha ambayo unaipata, kwamba mtaji huu sasa nilionao unanitosha kwenye maeneo gani, kwa sababu saa nyingine kuna mawazo zaidi ya moja yanakuja kwamba natamani, ninaona kama vile nianze kuuza uji sokoni, nibebe tu machupa yangu niende nikauze, lakini pia natamani nifungue genge, natamani kama vile saizi ni wakati wa joto kali nitengeneze juisi yangu.
Fedha. Kweli.
Kwa hiyo kuna mawazo mengi yanakuja, na hayo yote yanahitaji mtaji.
Kuja.
Nianze na lipi? Kwa hiyo unaanza, utafiti unakusaidia kujua, utafiti unahitaji kujua, lakini pia ushindani uliokuwepo kwenye soko.
Yeah, of course.
Ninaingia kwenye hili kitu, ushindani ukoje? Nguvu za washindani wangu zikoje? Nguvu yangu mimi naingia ikoje?
Ikoje, yeah.
Hao wateja ni kama vile tunagombania, hawa wenzangu wameshaanza, kuna strengths fulani wanayo, kuna jina fulani wametengeneza, mi na penetrate vipi kwenye soko?
Wanayo.
Kwa utafiti unakusaidia hivyo vitu, na hizo zina maanake inakupatia mbinu ya kupenetrate.
Penetrate.
Na ndio maana unawezekana ukashangaa unaenda sehemu unakuta watu wamejaa, na bado wale watu waliojaa wale, si kwamba hakuna sehemu nyingine karibu na pale wanawezekana wakapata ile huduma. Wapo wamejaa kwenye viti wanasubiria huduma, na wakati wanasubiri wamegaiwa karanga, wamegaiwa juisi, wanaendelea kutulia pale wanasubiri, lakini ni mobu. Na wakati huo huo kuna mtu mwingine anatoa service kama ile, yuko pembeni pale, Hawaendi.
Pembeni. Hawaendi.
Huyu kuna namna amefanya. Mimi naingia tena kwenye soko kupambana na huyu mtu ambaye tayari amegain au tunaita potential customers, yani ana wateja wa uhakika ambao Hata umchanje hata ufanyaje, anasema mimi nitaenda pale, Anatoka mbali kutafuta ile huduma.
uhakika. Kwa fulani.
Na penetrate vipi kwenye soko?
Bwana Arnold, mimi nikushukuru sana kaka.
Ndio.
Muda wa kwetu umetutupa mkono.
Asante kaka.
Niseme hivi, sijajua tutazungumza out of the mic, lakini ulichokifundisha by the way umetufungua sana macho ya wengi na mimi mwenyewe umenifungua.
Asante.
Umezungumza habari ya potential wateja wale ambao wanakuwa ni wa uhakika. Umeona? Mimi nanyoa kila siku za Ijumaa. Nisipoenda kunyoa, yule jamaa ananipigiaga simu.
See? Umeona sasa?
Mtumishi uko wapi mtumishi? Umenifungua kaka, umenifungua Sana.
sana.
Jamani, tulikuwa tuko na Arnold Dominic, na tafadhali Arnold, unaweza ukatuambia unapatikana kwenye social media za kwako, ni hivyo, lakini na biashara ya kwako unayoifanya Ya hivyo sio mbaya.
Okay, sawa. Sawa.
Karibu.
Asante. Kwa mawasiliano ni namba ya simu ni 0717 580 790.
071
0717 580 790. Lakini pia kwenye mitandao ya jamii unaweza kunipata kwenye Instagram ni don, yani don underslash Arnold, alafu kuna ile namba 2, Arnold 2, Arnold 2, don underslash Arnold 2. Lakini pia kwenye Twitter utanipata jina hilo hilo Arnold Dominic, na kwenye Facebook utanipata jina Arnold Dominic.
Dominic, okay.
Yes. Na Biashara nafanya.
biashara labda unaoifanya.
Kwa sasa nimejikita zaidi nina project ya kufuga nguruwe.
Nguruwe, yeah.
Saizi nina project moja kubwa pale ninafuga nguruwe.
Nguruwe.
Lakini soon kama kawaida nitaenda tena shamba kwa ajili ya kulima.
Sasa hivi
Lakini pia ni waga na biashara ya kuuza nafaka, kusupply maharage.
Okay.
Yes, yeah, na huwa pia nina biashara ya kuku wa kienyeji, kusupply kuku wa kienyeji, mayai, maziwa. Yes, lakini kwa sababu sasa nilitulia kwa sababu ni focus kubwa, nilifocus kwenye project hii ya nguruwe, sababu inahitaji management kubwa.
Ya ufugaji wa nguruwe.
Ilikuwa ni project ambayo ilikuwa inaendeshwa na mama na kwa sasa hayupo. Kwa hiyo imebidi hivi vitu vingine nisimamishe kwanza kwa sababu management ya ile project pale, brother, kuna nguruwe kama 200 na ambao almost wanatakiwa ucheki ufanyeje ufanyeje. Kwa hiyo focus yangu kwa sasa iko pale kwa sababu ninataka pia, unajua, Dodoma tulikutana na mchungaji Kimaro. Kuna kitu fulani alifundisha, it was very touchable.
Of course.
Family project. Kwa namna ambavyo sisi hapa kila mtu anaenda anaanza ya kwake, yani vita yake, kupigana vita yake.
Ya kwake.
Lakini wenzetu ni kwamba mtu anahakikisha hii project imefika sehemu fulani, anakabidhi kwa watoto, they run the business. Na ukiangalia katika listi ya wafanyabiashara 10 matajiri wale kina Dangote kina nani, kila mmoja ukiona is just about family project. Zilianza huko watu wakafundishwa, anakuja huyu, sio anaanza from the scratch, huyu anaanza pale anapeleka, anaanza pale anapeleka. Akawa ametoa mfano wa Mohamed Dewji, namna ambavyo imekuwa ya familia, lakini naye ametokea pale, anaendelea kuipandisha nani, maana yake kesho na kesho kutwa kuna mtu mwingine atakuja nani.
Pale pale. Mwingine tena.
Ni kwamba sisi vita zetu tunapigana sisi wenyewe, yani kila mtu apambane kivyake.
Kila mtu anapambana kivyake.
Lakini kuna namna ambavyo tunaweza kutokea pale, na akatoa ule mfano wa ule mwanamke alikuwa na mafuta kidogo, kama mke wa nabii, ana madeni, lakini ana watoto.
Na watoto.
Kaambia nyie nendeni sasa mkatake vyombo, njoeni. From there ikazaliwa family project ya kuuza mafuta. Nilimwelewa vizuri sana. Kwa hiyo hata ilipokuja kwamba mama anasema bwana, hii project naona haini nani tena, yani kama kuna mtu atapatikana iuzwe au ifanye nini, lakini no more, I don't need it anymore, sababu naona ina, nikaambia okay, let me take over.
Bah, mzee leo umekuja kunifungua kweli, yani unaongea mambo mengi na mimi nimepona. Bwana, asante sana big bro.
Asante sana. Asante sana.
Thank you so much. Shout out kwa watu wote ambao mmekuwa mmejoin na sisi kupitia Morning Point ya Victory Radio. Shout out kwa ajili ya kaka yetu Arnold Dominic, shout out kwa ajili ya kaka yetu na mtangazaji Shamba the Shamba. Behind the camera anaitwa Chaz Chaz. Ni ambaye anahakikisha tunaonekana vizuri. Niwashukuru sana watu wote ambao mmekuwa pamoja na sisi. Muda wa kwetu umekwisha kututupa mkono tayari, lakini nafikiri kesho naweza nikasoma message za kwenu. Thank you so much kwa kujoin pamoja na sisi. Mungu awabariki sana. Hii ni Victory Radio pamoja na Kristo Yesu. Endelea kufurahia mambo mazuri na vitu vizuri ambavyo vinakuwa vinaendelea mahali hapa kwa utukufu wa Mungu Baba. Mpaka kesho tena saa 2 asubuhi. Jina langu naitwa Mfinanga. Mungu akubariki sana.